Tutakuwa tunakuletea taarifa hiyo hapo baadaye. Mara nyingi wanahabari wanalaumiwa na serikali punde tu wanapoonyesha maovu yake. Lakini je, ushawahi jiuliza wanayopitia wanahabari haswa wale wanaohusika na kupeleleza? Ripota wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji alikutana na mwanahabari mpelelezi wa kimataifa Anas Aremeyaw Anasa kutoka Ghana. Ameshinda mamia ya tuzo za kimataifa kwa baadhi ya taarifa zake za ufichuzi ambazo pia zimeathiri taifa la Kenya. Muda wote amesalia kuficha sura yake.
Japo Anas Aremeyaw Anas maarufu Anas, ambaye ni mwanahabari kutoka Ghana, alikuwa hajulikani na Wakenya wengi. Sifa zake zilienea mwaka 2018 katika makala spesheli ya Betraying the Game yaliyoonyeshwa katika shirika la BBC, ambapo zaidi ya maafisa 100 wa kandanda kutoka ukanda wa Afrika Magharibi na Kenya walinaswa kwenye kamera wakipokea hongo. Miongoni mwao ni Mkenya Aden Range Marwa, refa aliyepigwa marufuku na FIFA kuhusika na kandanda.
Ask yourself that if you're a coach and you are paid thousands of dollars, what should my $200 or $500 do? Why do you want to take it? If you can take it, it means you can equally do something worse. So yes, supporters of Marwa in Kenya, I am sorry that Marwa was removed, but I have no regrets.
Uchunguzi huu pia uliwatia pabaya maafisa wote wa kandanda Ghana na kumlazimu rais wa taifa hilo kuwafuta kazi.
Whatever was done in that investigation was not done out of malice. It was done out of pure investigative work. And this is work that aired on the BBC. What does that mean? It means that it went through all the legal checks and scrutiny.
Mwanahabari huyu ambaye kwa wakati wote amefunika uso wake alizaliwa miaka ya 70 na anajulikana kupigania haki za binadamu na kutoegemea upande wowote wa kisiasa, huku habari zake zaidi zikilenga Ghana na ukanda wa kusini mwa Sahara.
Journalists play a key role, the link between institutions and the citizens. So they expose corruption, they hold power accountable.
Anas alikuwa miongoni mwa wanahabari wachache waliohudhuria kongamano la kuwaficha wanaotoa habari muhimu, kongamano ambalo limeandaliwa na shirika la UNODC.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya Tobias Chanji inatutamatishia awamu hii ya taarifa, lakini nachukua pumziko fupi mno sasa. Wakati nitakaporejea kuanzia mwendo wa saa 6 kamili, sasa tutakuwa tunaingia kwenye mjadala ambapo tutakuwa tunaangazia swala zima la ukeketaji wa mtoto wa kike katika eneo la kaskazini mashariki mwa nchi, ikiwa bado tunaingia sasa kwenye wiki ya mwisho ya siku 16 za utoaji wa hamasisho kuhusu dhulma.